Tugeukie sasa, kuna hizi taarifa ambazo zipo zinadaiwa kwamba Marekani imebadilisha kusudi ama mpango ama malengo ambayo ilienda nayo ya pale katika hizi vita za Irani, kwamba ilikuwa ni regime change, kubadilisha uongozi na vitu vingine kama hivyo. Na sasa hivi wanadai kwamba, nilimsikiza msemaji wa Irani alikuwa anazungumza kwamba Marekani imeanza kuhamisha baadhi ya silaha zake kuzipeleka huko Cyprus. Kwanza taarifa hizi zikoje sasa? Sima.
Hapo kuna maswali mawili.
Yes.
La kwanza,
La kwanza regime change, kwa maana wamebadilisha malengo na hiyo
wamebadilisha nani? Sawa, nianze kujibu kwanza hilo. Wamebadilisha gia hewani, walichotegemea wao na ni miscalculation, na hii itathibitisha maneno na analysis ambayo nimekuwa naitoa nyuma. Walitegemea kwamba tukimua Khomeini na tukaua viongozi wa juu, regime au utawala wa Iran utavunjika, raia watawashawishi raia wapindue serikali yao, kitu ambacho imekuwa exactly opposite. Khamenei, ukisikiliza video zake na ukisikiliza jinsi wa Iran walivyokuwa wanampenda, imezidi kuwapa ari na machungu wa Irani. Yani ndo mwanzo, yani wameshaka, yani wa Marekani sasa hivi wameshakata tamaa kitu kinaitwa regime change, wala maandamano kwa wingi wa Wairani ambao wametoka wana hasira kwa Marekani kuwaulia kiongozi wao ambayo walikuwa wanampenda yule unajua mimi ni Sunni, sawa, Wairani ni Shia, tuna tofauti katika mambo, baadhi ya mambo mengine ni ya msingi, lakini ukweli lazima usemwe. Jamaa alikuwa ni muungwana, jamaa alikuwa anashirikiana na watu wengi ndani ya Iran. Hivi vitu huwezi kuvikuta ndani ya Israel. Alikuwa anatembelea Wakristo siku ya Krismasi ndani ya Iran.
Ali Khamenei
Ali Khamenei alikuwa anatembelea Wakristo ndani ya Krismasi ndani ya Iran. Bana, vipi hali zenu, mko salama? Anawapa pongezi, anawapa kuwaunga mkono, sawa, kwenye sherehe zao, kwa sababu Iran ni majority Sunni, Waislamu ambao ni Shia, sawa.
kwenye sherehe zao
Kuna Wayahudi mule ndani, wana masinagogi yao, wanafanya ibada. Kuna Sunni mule ndani wapo, japokuwa ndo nasema kuna mivutano kati ya Sunni na Shia, na kuna baadhi ya sehemu ambazo kuna uadui kabisa ndani ya Irani, na pia kati ya kiitikadi kati ya Wasunni na Washia.
ndani ya Iran.
Lakini utamsikia, mfano nakwambia kitu, utamsikia mtu na Muislamu hatutaki kusapoti Khamenei au Irani kwa sababu ni Mashia. Naomba nikuulize swali. Kwa hiyo unatakiwa msapoti nani? Netanyahu ni Sunni. Kwa hiyo unatakiwa msapoti nani? Trump ni Sunni, ni Muislamu mwenzio. Misimamo yake dhidi yako wewe ambayo unasema wewe ni Sunni ikoje? Amefanya vitu vingapi dhidi ya Sunni wenzio? Kwa hiyo tuache hizi double standard. Kuna siku hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba zake, kuna mtu ambaye alikuwa anapigana dhidi yao, dhidi ya Waislamu kwenye vita, akawa yeye ni sahaba, amemzidi, yuko chini, anataka kumpiga panga. Yule akatoa shahada pale, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Yule sahaba bado akammalizia. Taarifa zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikasirika sana. Yule akasema, lakini ya Rasulullah, ametoa tu shahada ili kuepuka. Akamuuliza, umepasua kifua chake kujua alichokisema kwamba ni kweli alisema tu kujiepusha au alisema kaingia kwenye Uislamu? Kila saa alikuwa anamuuliza, umempasua moyo wake, kila kutana umepasua moyo wake kujua dhamira yake ndani ikoje? Mtume sasa anasema hivi, inna rajula sayamal amal min ahli an-nar hata yabka bainahu wa baina nar shibr, kwamba mtu atafanya amali za watu wa motoni mpaka itabaki kati yake yeye na moto ni shibri kiasi hichi. Fayamal amal ahlu janna fayadkhulu janna, atafanya matendo ya watu wa peponi akaingia peponi. Sawa. Na upande wa pili pia kuna mtu anaweza akafanya matendo mengi ya watu wa peponi ikabakia kati yake yeye na peponi na pepo shibri moja usawa huu, akafanya matendo ya watu wa motoni akaingia motoni. Sawa. Kwa hiyo sisi hatujui mwisho wa mtu, wala sisi hatutakiwi tujaji mtu.
Tutadili na tunachokiona dhahiri. Kwa hivi ni vitu ambavyo ni fitna ambazo tunatakiwa tuziangalie, na kwenye hili swala tunatakiwa tulielewe. Kwa hiyo tukirudi kwenye swali lako ambalo lilikuwa ni regime change, sawa? Unakumbuka nimesema mara kadhaa, ile sio siasa, sio demokrasia, ile ni nchi ambayo inaongozwa kiitikadi. Kwa hiyo wameona kwamba swala la regime change limebuma, wameua viongozi na Khamenei na nadhani ile kistratejia, kimkakati, Khamenei amefanya bonge moja ya move. Unajua kwa nini mpaka sasa hivi japokuwa anao uwezo huo bwana Putin hajamuua Zelensky? Unadhani hana uwezo wa kumuua Zelensky? Uwezo huo anao. Yaani kama Iran ana uwezo wa kuishambulia ndani ya Tel Aviv na bezi za Marekani, Urusi ana makombora zaidi, yenye uwezo zaidi, yenye accuracy zaidi, na moja tukiongelea tu ni kama Oreshnik. Mpaka leo hajawahi kuishambulia ikulu ya Ukraine. Kwa sababu kwanza haiko kwenye swala la regime change, cha kwanza. Cha pili, sio sera yao kuwa viongozi wa nchi nyingine, lakini unapoua kiongozi, hata kama kwenye nchi kuna mpasuko, unawaunganisha watu pamoja. Kwa hiyo ime backfire, na CIA waliipa report Pentagon kwamba kumuondoa Khamenei haitosaidia chochote, lakini kwa sababu ya viongozi wa kisiasa ambao wanapelekwa na lobby ya Israel ambayo ni AIPAC, wakaamua kufanya walichokifanya. Kwa hiyo wamekuja kugundua kwamba regime change haiwezekani. Sasa hivi wamebadilisha gia hewani, na ndo yale niliokuwa nakwambia kwamba tuko zama za mwisho. Na naomba ndugu zetu wa Kristo munitolee mistari kwenye comment section ambayo inaendana na hadithi hii. Kuna hadithi ambayo inasema hivi: sayatikum sanawatul khada yukadhibu fiha sadiq wa yusaddiqu fiha al-kadhib yutamana al-kha'in wa yukhanu al-amin wa ya'ummu bi umuri an-nas ar-ruwaybidha wa qila man hum ar-ruwaybidha qala rajulun tafa ya'ummu bi umuri an-nas. Mtume sasa alisema, au kama kala alayhi salatu wassalam, kwamba zinakujieni kipindi cha udanganyifu, kipindi cha hadaa. Anaaminika muongo na muongo, anaaminika muongo na mkweli anaonekana ni mkweli. Kwa hiyo ni kawaida yao kudanganya danganya. Walichokisema kwamba tumeenda kufanya regime change. Trump mwenyewe akawaambia kwamba Wairani hamtopata nafasi bora zaidi ya kufanya regime change. Baada ya kuona imebuma, wamebadilisha kwamba tulikuja kudestroy silaha zao, mfumo wao wa nuclear. Sawa. Huyo huyo ndo alisema miezi 6 iliyopita kwamba wamesha destroy mfumo wao wa nuclear. Sasa watu ambao washakuwa indoctrinated, washakuwa brainwashed, chochote wanachokisikia kule wanakiamini, chochote wanaambiwa wale wamekiamini. Ila wana fuse ambao wana uwezo wao wa kuweka hisia, zima hisia, washa akili, zima hisia, washa logic. Wakiangalia facts wanakuja kuona hapa hivi siko, hapa hivi ni sahihi.
Turudi la Marekani kupeleka baadhi ya vitu vyake Cyprus. Limezungumzwa sana na wanajeshi, wasemaji wa Irani wanazungumza kwamba tumewaona Marekani mliko kimbilia. Tutafuata kule kule, it mrudi hapa uwanja wa vita kiendelee kupigwa. Ina maana gani Isma?
Yani hiyo ni game on. Yani hapa naipendaga sana. Kuna nyimbo moja inasema the golden era ya Bongo Flava, ya moja ya kundi bora kabisa ambalo nalipenda la Bongo Flava Tanzania. Nakwambia Bundesliga kiatu mtu. Unaifahamu hiyo nyimbo? Kwa hiyo hapa ni Bundesliga, yani kiatu mtu hicho. Kwa hiyo Irani yani hapa so far, anyway nitakuja kuiongelea huko mbele. Irani sasa hivi nimeongelea kwamba amepewa mfumo wa satellite wa Mchina kule kote, iwe ni targeting system, iwe ni reconnaissance, iwe ni surveillance ya Mchina, yuko anajua kila kinachoona, Anaona wamekimbia Middle East, wamekimbilia Cyprus.
Anaona.
Na taarifa ambazo nimekutana nazo kwamba kuna baadhi ya maeneo ndani ya Cyprus ambazo Mrusi Muirani tayari ashazishambulia. Kwa hiyo anawaambia babu, usikimbie, rudi hapa. Njoo tukiende. Unakimbia uwanja wa ulingoni, rudi ulingoni. Kwa hiyo huko mko mlipo, yani Muirani ni kwamba kavua white gloves zile.
Nilisema kwamba hata kwenye vita vya 12 Day War Irani hakutumia his best missiles. Sasa hivi kasema ngoja sasa, kama mbwai na iwe mbwai, Bundesliga yani.
Iwe mbwai.
Kwa hiyo anapiga kule na ataendelea kupiga Marekani.
Ndio kichapo.
Kasha ka umekutana na nchi za Gulf zinalalamika kwamba Marekani kasepa. Kwa hiyo unachosema ni kweli, anajua kila kinachoendelea. Ndio hichi nachosema na hichi watu hawaelewi kwamba Mchina na Mrusi wanamsapoti nani? Mwirani. Wao kuna watu ambao wamekariri, wanadhani inabidi nirudie tena ili waelewe kwamba Mchina na Mrusi ni kama kampuni ya security. Kazi yao kuja kukulinda na ikitokea vita waje kupigana na wewe. Sio hivyo. Kuna aina za cooperation, kuna aina ya ushirikiano. Mchina na Mrusi anakuwezesha wewe uweze kupigana mwenyewe, anakuwezesha wewe uweze kujilinda mwenyewe. Kwa hiyo kampa silaha na uwezo na reconnaissance na satellite na navigation na teknolojia EW na vitu kama hivyo. Iran mpaka sasa hivi hajahitaji msaada wa nchi, anajiweza yeye mwenyewe. Nadhani iwapo itatokea Iran atasema jamani, sasa nahitaji msaada ndio, alafu tuone kwamba China na Urusi wagome kwenda pale, hiyo kitu kingine, kwa sababu nimeshaongelea kuna kitu kinaitwa Mutual Defense Pact ambayo ndio Article 5 ya NATO, an attack on one is an attack on all. Hiyo Mutual Defense Pact anayo kati ya North Korea na Mrusi.
Ulisema.
North Korea si ana nuclear, mbona waende kumshambulia? Kwa sababu huko singizio nuclear. North Korea nazo silaha za nuclear, nendeni mkashambulie muone mziki. Kwa hiyo hawana Mutual Defense Pact kati ya China, Urusi, hata China na Urusi wenyewe hawana Mutual Defense Pact. Umeelewa? Kwa hiyo
Na ndio maana hawajaingilia Ukraine.
yes, sawa, lakini wana strategic military cooperations ambazo wanasaidiana. Hivyo vitu ambavyo watu wanatakiwa waelewe. Kwa hiyo capability ya Muiran yuko vizuri sana kuweza kuona, na hivi ni vitu hauwezi kuvisikia, lakini ni moja ya faida ya mashirikiano kati yake yeye na China na Mrusi.
Umejibu vizuri sana Sma.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.